Wakazi wa Nyamira wamehimizwa kuepukana na dhana potovu inayohusishwa na upangaji uzazi na badala yake kukumbatia mpango huo ili kuboresha afya ya familia. Akizungumza maeneo ya Ogango, Nyamira Kusini, afisa mkuu wa Baraza la Idadi ya Watu na Maendeleo Rose Wakuloba amesema kuwa tayari serikali kupitia idara hiyo imeanzisha mchakato wa kuelimisha kina mama maeneo ya Nyamira kuhusu umuhimu wa kupanga uzazi.
Okay. Hiyo miedo.
Hivi sasa utaona kwamba kumekuwa na ufahamu kiwango fulani, ufahamu umeongezeka kuhusu uzuri wa mpango wa uzazi. Na kama NCPD tumekuwa tukishirikiana na partners wetu ili kuweza kuelimisha watu wengi na kuleta miradi tofauti.
Huu mpango wa family planning niliuanza 1995 na wakati huo nilikuwa na watoto wawili. Wakati nilipata huyu mtoto wa pili, hawa watoto walikuwa wadogo wakawa kama mapacha. Ikanibidi nikuje niongee na mzee kuhusu family planning, naye pia akanikubalia, tukakuja mpaka hapa kwa hospitali yetu hapa health center yetu ya Ogango, na tukaanza pata daktari mwenye alikuwa wakati huo, akatuelimisha, akatushauri, akatuambia kila aina za family planning.
Hii maneno ya watu kuongea ati ukifanya family planning mtoto anatoka sijui ni kiwete, ako na kichwa kubwa, ako na macho moja, hiyo ni uvumi tu, kwa sababu mimi kwangu imefanyika na watoto wako salama, hakuna mwenye ako na shida.
Kabla hata hujaanza kuzaa lazima uangalie shamba uko nayo ni gani. Sisi hatuna mashamba. Tuko na shamba tu ya kujenga nyumba peke yake, hata kutafuta chakula kwa hiyo shamba ni ngumu. Sasa usipofanya hiyo hesabu utapata watoto wako hawatasoma.